Tunaangazia taarifa kuhusiana na masuala ya fedha na vile vile hususan ufadhili kwa wanafunzi wa shule, ambapo benki ya Equity inazindua mpango wa ufadhili wa elimu wa Wings to Fly wa mwaka huu kwa wanafunzi 300 wanaojiunga na kidato cha kwanza waliofanya mtihani wa KCPE wa mwaka 2021.
Naam, Evans Asiba yuko kwenye hafla hiyo na anaungana nasi hivi sasa mubashara. Hujambo Asiba, ni wanafunzi wangapi ambao watakuwa wanafaidi ufadhili huo mwaka huu?
Sijambo Mashirima na Nimrod, niliyosema ni hakika ni kwamba pengine ni furaha tu kwa wenyeji au tuseme kwamba wale wanaojiunga na kidato cha kwanza na wazazi wao wakiwa hapa wakihakikisha kwamba pengine watapata ufadhili huu wa kujiunga na zile shule walizoitwa. Lakini moja kwa moja nikizungumza tu na yule meneja wa benki ya Equity katika niseme tu kwamba Bonde la Ufa, aweze kutuambia pengine swali hilo liloliuliza ni wangapi ambao wananufaika. Nianze tu na yeye, pengine ukianza kwa kujitaja majina, pengine tuambie ni wangapi mnatarajia kunufaika na mradi huu wa leo ambao mnazindua hii leo.
Asante sana. Mi naitwa Stanley Ng'ang'a, Regional General Manager Equity Bank, na tunashukurani leo kwa vile Mungu ametujalia nafasi ya kuja kusherehekea flagging off ya hawa students wetu wenye wamefanya mtihani wa KCSE, KCPE last year, na leo tunasherehekea uzinduzi wa wanafunzi 675.
Hebu pengine tuambie ni ufadhili wa miaka 4 au ni vipi mtakavyotekeleza, na vile vile pia utatuambia tu kidogo ni wazazi, watoto au wale wamenufaika ni akina nani na ni mbinu zipi mlizotumia kuwafikia?
Asante sana. Hii ufadhili inacover miaka 4 ya secondary na inalipa both tuition fees, pocket money and transport wakati wanaenda kwa shule na pia maneno ya vitabu. Na hawa wanafunzi wenye tuko nao leo wametoka kwa ile ni wenye ni werevu, lakini hawakuwa na nafasi ya kulipa school fees. Sasa tukashirikiana na serikali yetu tukufu ya Kenya na World Bank ndio tuweze kuona vile tutawasaidia kuendelea na masomo yao.
Kwa hivyo kila mwanafunzi ataelekea kwa ile shule aliyoitwa pengine baada ya kufanya mtihani wa darasa la nne.
Wataelekea kwa shule zenye zimeitwa, lakini kuna wenye walikuwa kwa shule zenye pengine wangetaka kubadilisha. Tunawasaidia kupitia County Director of Education ndio wapate shule zenye zinaweza kuwa wako comfortable nazo.
Asante. Tuzungumza na yule anayesimamia mkurugenzi wa ukianza kwa kujitaja majina, pengine tuambie nyinyi kama Wizara ya Elimu, wewe kama masomo katika Nakuru, hasa ngapi ambao leo wamejiunga na pengine kupitia mradi kama huu, ni vipi mnavyonufaika kama wizara na kuhakikisha kwamba wameweza kupata elimu?
Asante sana mtangazaji. Jina langu ni Fred Osewe, mkurugenzi wa elimu katika kaunti hii ya Nakuru, na nataka niseme kwamba tumejumuika hapa leo hii kuzindua rasmi wanafunzi wetu, na umeambiwa ni 675 walionufaika kwa mpango huu wa kufadhili wanafunzi wanaotoka katika jamii zisizojiweza kifedha ili waweze kulipiwa karo na pesa za matumizi wanapojiunga na shule za upili. Kwa ujumla kitaifa idadi ni 9,000. 9,000 na 9,000 ukigawanya, umeniuliza kiwango, ukiniuliza idadi ni 9,000. Wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE walikuwa karibu 1,200,000. Hesabu hiyo ukifanya ni 0.0075. Kwa hivyo kile ambacho naweza kusema ni kwamba hawa waliojumuika hapa wako na bahati sana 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 sana, lakini kama tunavyojua basic education is a constitutional right. Kwa hivyo
Sababu kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni
ni wazo la wizara, ni wazo la serikali kupitia wizara kwamba wanafunzi wote, kwa vile ni haki ya kimsingi, iwe kwamba uwezo wa kutokuwa na uwezo wa kutolipa karo ambazo zinatozwa katika shule zetu za upili isiwe ni pingamizi ya kumfanya mwanafunzi asiweze kupata access katika shule ya upili. Hilo ndilo ambalo limetuleta hapa.
Hebu swali la mwisho kwako. Hapo jana tumeona wewe pamoja na waziri anayesimamia masuala Masomo Profesa Magoha jana, mkihakikisha kwamba pengine wanafunzi wote mmewafikia, ni wangapi mliowapata na pengine iwapo watakuwa shuleni? Tuna ripoti ambayo tulipata jana jioni, kuna mwingine upande wa kutengwa pia hajapata nafasi hiyo ya kujiunga licha ya kupata shilingi 15,000 kutoka kwa CDF. Watoto kama hao, njia zipi mnazozitumia hasa yule ambaye hajajiunga upande kutoka upande wa Kaptembwo?
Kile ambacho kilikuwa kinafanyika jana ni tukio ambalo naweza nikasema symbolic. Manake wanafunzi tuliowatoa jana walikuwa ni wanafunzi watano, wasichana wanne na mvulana mmoja. But that was purely symbolic, manake waziri alikuwa anazindua shughuli hiyo ambayo inafanyika Kenya nzima kupitia maafisa wa elimu na maafisa wa ngao, National Government Administrative Officers, tumezoea kuwaita Provincial Administration. Kwa hivyo machifu wakuu wa vijijini, naibu wa machifu na ma ACCs, kuanzia hiyo jana shughuli itakuwa ni kutembea katika kila nyumba kujaribu kuwatafuta wanafunzi ambao wanastahili kuwa katika secondary form 1 na hawajaenda. Kwa hivyo mbinu tunayotumia kwa sasa ni kwanza kabisa ni kwenda katika shule za msingi ambapo wanafunzi hao walifanyia mtihani. Manake ni hapo hapo ambapo inajulikana huyu alienda shule hii, huyu alienda shule hii. Sasa kutokana na takwimu ambazo tunapata pale, walimu hao wakuu pia wanajua ni makao ya wanafunzi hao wanapoishi. Sasa ni hapo ambapo tunaenda katika nyumba zao, kisha tunawachukua na tunawapeleka shuleni. Kwa wale ambao hawakuenda shule za Nakuru Girls na Nakuru Boys kama ilivyofanyika jana na hawakunufaika na mpango huu wa elimu scholarship, tutawapeleka katika day schools ambazo ziko karibu na wao, na kama unavyojua day schools karo tayari zimelipwa. Asante.
Mliosikia Nimrod pamoja na Mashirima, huyo ni Frederick Osewa na ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya masomo katika kaunti ya Nakuru. Vile vile meneja huyo kutoka benki ya Equity kwa jina Bwana Ng'ang'a akiwa akitupa tu kiufasaha kile ambacho tunatarajia kutokana na shughuli hii ya leo, na vile pia umuhimu wa shughuli hizi, pengine ufadhili wa masomo kwa wale ambao wanatoka katika familia zisizojiweza, kuhakikisha kwamba pengine wamepata nafasi sawa na wale ambao wamepata kujiunga na kuhakikisha kwamba wamepata nafasi ya kusoma na kuboresha kesho yao. Kutoka kaunti ya Nakuru, kazi kwenu studio, mie Evans Asiba.